Darasa la Ramadhani na Sheikh Abu Jadawi.
La Ramadhani na Sheikh Abu Jadawi.
Jina langu Ramadhan, ziara yangu neema, Waislamu fungeni mpate afya njema.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi alladhi farada ala ibadihi as-siyama wal qiyama fi Ramadan wa adallahum fihi bilaylatin hiya khayrun min alfi shahrin ala marri zaman. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu faddalana bi shahri Ramadan. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladhi allamana anna fi Ramadhani tuftahu fihi abwabul jinan wa tughlaqu fihi abwabul jahim wa tusfadu ash-shayatin. Wassalatu wassalamu ala habibina al-Mustafa wa rasulina al-Murtada khatamil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi al-kiram wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin, amma ba'd. Ayuha almushahiduna alkiram, ndugu wapenzi watazamaji, tunaendelea na darsa tukizungumzia baadhi ya mambo muhimu yanayotaalaki na funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Na katika darsa yetu ya leo tutazungumzia qadha'u Ramadhan, namna ya kuilipa funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhan kwa yule ambaye amekula mchana wa mwezi wa Ramadhani, imma kwa udhuru au kwa sababu nyinginezo ambazo itamlazimu kwake yeye kuilipa hiyo siku. Qadha'u Ramadhan la yajibu ala alfawr, kulipa funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani si lazima kufanya haraka, bali yajibu wujuban muwassa'an fi ayi waqti, bali ni wajibu kuilipa siku hiyo, wajibu uliowekewa nafasi katika wakati wowote ule utakaoweza. Haikulazimu wewe kufanya haraka, si lazima. Wakadhalika alkafara, na hivyo hivyo kulipa kafara ya kufungua mchana wa mwezi mtukufu wa Ramadhani haikulazimishi wewe kufanya haraka, isipokuwa ni wajibu ambao ni muwasaa, uliopewa muda, uliowekewa nafasi katika muda wowote ule, wakati wowote ule utakapokuwa umepata uwezo, utalipa hiyo siku au utatoa kafara hiyo siku. Faqad sahha an Aisha radhiyallahu ta'ala anha, imeswihi hadithi kutoka kwa Aisha Ummul Mu'minin, Allah subhanahu wa ta'ala amuwi radhi, annaha kanat taqdi ma 'alayha min Ramadhani fi Sha'ban, ya kwamba Aisha alikuwa analipa yale madeni anayodaiwa ya mwezi mtukufu wa Ramadhani akiyalipa katika mwezi wa Shaaban. Yaani ilikuwa ikipita Ramadhani anakwenda bila kulipa mpaka inaingia Shaabani, yeye analipa katika mwezi wa Shaaban. Hii ni kuonyesha kwamba si lazima kulipa deni haraka, kwa sababu kulipa deni ni wajibu muwasaa uliowekewa nafasi, muda wote unaweza ukalipa. Kwa Bibi Aisha radhiallahu ta'ala anha, kanat taqdi ma alaiha min Ramadhani fi Shaaban, alikuwa akilipa yale madeni anayodaiwa ya mwezi wa Ramadhani katika mwezi wa Shaaban. Walam takun taqdhihi fauran, na wala hakuwa akiyalipa madeni hayo haraka, inda qudratiha ala alqadai, zama za kuweza kwake kulipa. Alikuwa ana uwezo wa kulipa, sio kwamba alikuwa na dharura, ana uwezo wa kulipa, lakini alikuwa hafanyi haraka. Walqadha'u mithlu aladai, na kulipa deni la mwezi mtukufu wa Ramadhani au deni la funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ni kama vile kufunga tu mwezi wa Ramadhani, au ni kama vile kufunga ndani ya mwezi wa Ramadhani. Yani qadha ni kama vile ada, bimaana anna man taraka ayyaman yaqdhiha duna an yazida alayhi. Kinachokusudiwa hapa, yule atakayeacha masiku ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, yani atakayeacha kufunga masiku ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, atakuja kuyalipa masiku hayo bila kuongeza chochote juu yake. Kwa hiyo kulipa ni kama vile ada, kama vile kufunga tu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sio eti kwa kuwa ulikula kwa udhuru Ramadhani imepita, sasa unatakiwa ulipe yale masiku na uongeze kitu. Kwa hiyo tunasema alqadha'u mithlu al-ada, bimaana anna man taraka ayaman yaqdhiha duna an yazida alaiha, atakayeacha kufunga masiku ya mwezi mtukufu wa Ramadhani atakuja kulipa hayo masiku pasina kuongeza chochote juu yake. Wa yufariqu alqadha'u al-ada, qadha inatofautiana na ada fi annahu la yalzamu fihi tataba, ni kwamba haikulazimishi wewe kufuatanisha. Ada ya mwezi wa Ramadhani utafuatanisha, lakini qadha unapotaka kulipa yale masiku uliokula mchana mwezi wa Ramadhani hautofuatanisha. Huo ndio utofauti ulioko baina ya qadha na ada. Liqauli Llahi ta'ala, na hii ni kwa kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, waman kana maridan au ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhar, na yeyote atakayekuwa mgonjwa au akawa safarini akala, basi itamlazimu kulipa zile siku alizokula katika masiku mengine. Ai maana yake, waman kana maridha, na yule atakayekuwa mgonjwa au musafiran, au akawa safarini, fa aftara, akala mchana wa mwezi wa Ramadhan, faliyasum iddata ayyam, basi afunge idadi ya yale masiku aliyokuja, maana allati aftara fiha, yale aliyofungua, fi ayamin ukhar mutatabiat, katika masiku mengine yenye kufuatana, au ghaira mutatabiat, au si yenye kufuatana. Kwa hiyo anaweza akafuatanisha au bila kufuatanisha, mutatabiati au ghairu mutatabiati, akifuatanisha au pasina kufuatanisha. Fa inna Allaha atlaqa siyama wa lam yuqayyiduhu, kwani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiachilia huru funga, wala hakuiwekea kaidi kwamba ni lazima wewe ufunge kwa kufuatanisha. Hakuweka kaidi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ndio iliyoko tofauti kati ya qadha, kulipa zile siku ulizokula mchana wa mwezi wa Ramadhani, na kufunga ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani unatakiwa ufuatanishe, lakini utakapokuja kulipa unaweza ukalipa pasina kufuatanisha, ukafunga siku mbili, ukala siku mbili, ukafunga siku mbili, ukala siku mbili, mpaka ukatimiza yale masiku unayodaiwa. Warawa Daru Qutni, na amepokea Imamu Daru Qutni an Ibn Umar radhiallahu anhuma, kutoka kwa Ibn Umar, anna nabiya sallallahu alayhi wasallam, ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam qala fi qada'i Ramadhan, alisema katika kadhia ya kulipa madeni ya mwezi wa Ramadhan, akasema inshaa farraqa wa inshaa tabaa, akitaka atatenganisha zile siku za kulipa na akitaka atafuatanisha. Kama unadaiwa siku 5, unaweza ukazifunga zote kwa kufuatanisha baada ya Ramadhani, lakini vile vile unaruhusiwa kufunga kwa kutenganisha. Unaweza leo ukafunga moja, kesho ukala, ukafunga, ukala mpaka zikakamilika hizo siku 5. Wa in akhara alqadaa hatta dakhala Ramadhanu akhar, na ikiwa mtu atachelewesha kulipa deni la funga ya mwezi wa Ramadhani mpaka ikaingia Ramadhani nyingine, sama Ramadhana alhadhir, anatakiwa afunge hiyo Ramadhani iliyoingia, hiyo Ramadhani iliyopo afunge. Thumma yaqdhi ba'dahu ma alayhi, kisha atakuja kulipa baada ya hiyo Ramadhani yale masiku anayodaiwa. Wala fidyatan alayhi, na wala haitomlazimu kutoa fidia. Sawaun kana taakhiru li'udhr, ni mamoja kuchelewesha kwenyewe kumekuwa ni kwa udhuru, au lighairi udhurin, au bila udhuru. Wa hadha madhhabu al-Ahnaf wal Hasan al-Basri, na haya ndiyo madhehebu ya Hanafi na Hasan al-Basri. Wawafaqa Malik wa Shafi'i wa Ahmad wa Ishaq wal Ahnaf, na wakaafiki Maliki na Shafi'i na Ahmadi na Ishaqa na Ahnafi fi annahu la fidyata alayhi, katika kusema kwamba mtu huyo hana fidia eti kwa sababu kachelewesha mpaka imemkuta Ramadhani nyingine. Idha kana taakhiru bisababi al-udhur, lakini hana fidia kama kuchelewesha kwake kutakuwa ni kwa sababu ya udhuru. Ina maana kuchelewesha kwake kama kutakuwa si kwa udhuru kutamlazimu kutoa fidia. Wakhalafuhum fima idha lam yakun lahu udhuru fi at-taghiri, na wakawakhalifu katika yale malipo ya yule mtu ambaye kuchelewesha kwake si kwa udhuru. Wakaenda kinyume wao wakasema madhali kachelewesha si kwa udhuru, atalazimika kulipa fidia. Faqalu, wakasema alaihi an yasuma Ramadhani alhadhir, itamlazimu kufunga Ramadhani iliyopo, thumma yaqdhi ma alaihi ba'dahu, kisha atalipa yale masiku aliyokuwa kidaiwa baada yake, wayafdi amma fatahu, na atatoa fidia zile siku zilizompita, an kulli yaumin muddan min ta'ami, kila siku kibaba kimoja cha chakula katika zile siku anazodaiwa atazitolea fidia, madhali tu alichelewesha bila udhuru wowote. Fatwa hii wamekwenda nayo Malik na Shafi na Ahmad na Ishaqa na Ahnaf, ieleweke hivyo. Lakini walaisa lahum fi dhalika dalilu yumkinu alihtijaju bihi, lakini hawana wao dalili katika hilo ambayo inawezekana kusimamishia hoja. Fadhahiru madhahaba ilayhi Ahnaf, kauli yenye nguvu ni ile waliokwenda nayo wale mahanafi, fa innahu la shar'a illa binasi sahihi, kwani hakuna sheria ila kwa nasu iliyokuwa sahihi. Hapa tutawekana sawa kidogo. Wanasema wanawazuoni, in akhara alqadha, ikiwa anayedaiwa atachelewa kulipa zile siku anazodaiwa, hata dakhala Ramadhan akhar, mpaka ikaingia Ramadhani nyingine. Sasa wanawazuoni wanasema swama Ramadhan alhadhir, anatakiwa afunge Ramadhani iliyopo kwanza, kwa sababu kishafumaniwa huyo. Thumma yaqdhi ba'dahuma alayhi, kisha ikishamalizika ile Ramadhani iliyopo ndio anakuja kulipa sasa zile siku alizokuwa akidaiwa huko nyuma. Wala fidyata alayhi, wala hakuna fidia juu yake. Sawaun kana ta'khiru li'udhrin, ni mamoja kule kuchelewesha kwake kumekuwa ni kwa sababu ya udhuru, au li ghairi udhrin, au amechelewesha pasina udhuru, yeye anatakiwa azilipe tu bila fidia. Wa hadha madhhabu al-Ahnafi, na haya ndiyo madhehebu ya Hanafi wal Hasan al-Basri na Hasani al-Basri. Na madhehebu haya akayaafiki Maliki na Shafi'i na Ahmadi na Ishaqa na Hanafi. Wakasema fi annahu la fidyata alayhi, kwamba mtu huyo haitomlazimu kutoa fidia idha kana taakhiru bisababi al-udhur, kama kuchelewesha kwake kutakuwa ni kwa sababu ya udhuru. Wao wanasema kama kuchelewesha kutakuwa ni kwa sababu ya udhuru, ndio wanasema haitomlazimu kutoa fidia. Wakina nani hao? Wanasema ni Maliki na Shafi na Ahmadi na Ishaqa na Ahnafi. Wakhalafuhum fima idha lam yakun lahu udhurun fi ta'khir, lakini wakakhalifiwa hawa mabwana katika ile kauli ya kwamba hata kama hakuwa na udhuru hana fidia. Wakaenda kinyume wanawazuoni wengine wakasema alaihi an yasuma Ramadhan alhadhir, itamlazimu kufunga Ramadhani iliyopo, thumma yaqdhi ma alaihi ba'dahu, kisha atakuja kulipa yale anayodaiwa baada yake. Wayafdi amma fatahu an kulli yaumi mudda min ta'ami, na atatoa fidia kile kilichompita au yale masiku yaliyompita, atayatolea fidia kila siku kwa kutoa kibaba kimoja cha chakula. Lakini tunaambiwa walaisa lahum fi dhalika dalilu yumkinu alihtijaju bihi, hawa mabwana katika hilo hawana dalili ambayo inawezekana kusimamishia hoja ya kwamba eti lazima atolee fidia. Hawana dalili hawa. Fadhahiru madhahaba ilayhi Ahnaf, kauli yenye nguvu ni hilo waliokwenda nayo Mahanafi, fa innahu la shar'a illa binafsi sahihi, kwani hakuna sheria ila kwa nasu iliyokuwa sahihi. Kwa hiyo hakuna nasu inayosema eti ukachelewa kulipa yale masiku unayodaiwa ya mwezi mtukufu Ramadhani mpaka ikaingia Ramadhani nyingine, yani umefumaniwa wewe ukafunga hiyo Ramadhani, halafu sasa ukija kulipa baada ya Ramadhani eti utoe fidia. Hakuna nasu iliyokuwa sahihi inayolizungumzia jambo hilo. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atutilie baraka kwa haya tunayojifundisha na atuwafikie, kwani yeye ndiye almuwafiqu lisawabi walhadi ila sabili rashad. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Darsa la Ramadhani na Sheikh Abu Jadawi.
Darasa la Ramadhani na Sheikh Abu Jadawi.